Polisi katika kaunti ya Kajiado wamevamia eneo moja la burudani linalodaiwa kuwa eneo la makahaba kutekeleza shughuli zao kufuatia ripoti walizozipata kupitia ujasusi kutoka kwa wapelelezi na majirani. Polisi hao wakiambatana na bodi ya kaunti inayotoa leseni walipekua na kupata eneo hilo la burudani likitekeleza shughuli zake bila leseni.
Kia barua wale wote wanahusika, all multi agency, kuhakikisha kwamba klabu hiyo imefungwa mara moja kutoka leo, na tumeondoa watu wote hapo, kwa maana tumeingia tumepata harufu kubwa sana ya bangi imejaa, ni uchafu ambaye jamii haijafika kiwango ya kufanywa kama baa ya kuuza vileo ama pombe.
Hata hivyo, polisi wanamsaka mmiliki wa eneo hilo la burudani anayedaiwa kuwa mwanamke mwenye umri wa makamo aliyekwepa mikono ya polisi wakati wa operesheni. Wakazi katika kaunti ya Laikipia eneo la Doldol wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la visa vya uhalifu kwa muda wa wiki 2 sasa. Kisa cha hivi punde kikimpelekea mfanyabiashara mashuhuri kupigwa risasi begani na kuachwa aking'ang'ania maisha yake katika hospitali ya rufaa ya Nanyuki.
Saa 6:30 tulisikia nduru wakati tumelala. Wakati tumeamka kusikia nduru, tukasikia mlio wa risasi. So ile kusikia mlio wa risasi tukakaa kidogo, tukakaa kidogo. Hiyo watu wakatoka kidogo wakaenda wakavuja nyumba nyingine jirani hapo. Baadaye tena wakati wameenda, si kutokea nje kidogo, wakarudi tena na kupiga hii mzee risasi na kuingia nyumbani na kupora kila kitu. So jana walipora nyumba mbili na juzi tena wamepora sita.
Lakini unaona kwa sababu ya utepetevu wa watu fulani kwa kazi yao kwa kupigana na uhalifu. Sasa huyu mzee ako katika hali mbaya sasa na ni ulemavu sababu sasa amevunjwa. Ukimwangalia amevunjwa hii mfupa na huu mkono ni kama umeng'olewa. Sasa sisi tunahuzunika kama familia sana. Tunaomba serikali tafadhali tu angalieni kilio ya hao watu.
Wakazi sasa wamezitaka asasi za usalama kuchukua hatua na kuhakikishia usalama wao pamoja na biashara zao.
Kariobangi oye! Wana Kariobangi oye!
Kwingineko, waathiriwa wa bomoa bomoa katika eneo la Kariobangi Sewage Land wamesalia na masikitiko na kilio wakidai kutelekezwa na serikali ya kaunti na kuachwa wakigaagaa katika lindi la umaskini miaka 2 baada ya nyumba zao kubomolewa.
Sisi ndio raia serikali.
Fidia waliokuwa wakisubiria isionekane ilipo na sasa wakitaka hatua mwafaka kuchukuliwa kuwapa matumaini ya kuregesha maisha yao baada ya ubomozi.
Tunaomba hii serikali kwa unyenyekevu, ambayo tuko na matarajio mingi sana na hii serikali, na sisi kama wale waathiriwa wa Kariobangi, matarajio yetu kuu kwa hii serikali ni sisi kupata haki yetu. Tupati haki yetu juu tulikaa kwa hiyo shamba zaidi ya miaka 12. Tunapata haki yetu juu ni halali, hiyo shamba tulipata vihalali, tuko na title deeds, tulipata hizo title deeds kwa njia ile inastahili. Kwa hivyo tuko na haki kama Wakenya.
Hatujui makosa yetu. Tunajua sheria ya Kenya, mahali wewe umekaa miaka 12, shamba yote ni ya serikali. Mahali imekaa miaka 12 atakuwa yako kulingana na sheria ya Kenya ya shamba.
Mabalozi wa amani kupitia mfumo wa nyumba kumi wameitaka serikali kuwatambua na kuwaajiri ili kuendelea kutekeleza wajibu wao kikamilifu. Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Francis Mwachanya na katibu mkuu Benson Nyaga, wameeleza kutengwa na serikali zilizopita licha ya kuhusika pakubwa katika masuala ya jamii na usalama kwa ushirikiano wa machifu na polisi.
Tumekuwa ni mabalozi jina tu. Kazi zote zikitokea tunaambiwa sisi tufanye mashinani, lakini hatutambuliki. Hakuna chochote tunacholipwa. Machifu wetu wanalipwa, madio wetu wanalipwa mpaka Mheshimiwa Rais, lakini information comes from us. Hii ni wakati mwema wa kuweza kutusaidia pia tuweze kuweka jamii yote pamoja. Hao mabalozi wote wawe vetted and approved by the County Public Service Board kupitia ma DCC wao, ili kila county commissioner awe na ripoti yote ya wazee wote ambao wamekawa.